Mnapoitwa kwenye vikao, njooni tujadili changamoto zetu, kwa sababu mimi nimejitolea kulibeba jambo hili la kwa msingi kwa nguvu zangu zote. Na shahidi Muhogo, tumekutana na mbunge, cha kwanza nikamwambia bwana, mimi naenda kwa msingi, wewe unalijua lile changamoto iliyoko pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mnapotangaziwa na viongozi wetu kwamba kuna kikao, mje, maana yake tunakuja kutatua changamoto. Leo kilichotuleta hapa ni nini? Kwa kifupi sana, maana yake muda si rafiki. Tunataka tutengeneze hili eneo kwa muda huu ambao tunao, wakati tunasubiri kutatua kero hii kwa kudumu, baada ya kuleta mfuko wa mheshimiwa mbunge kujenga kalavati kubwa pale. Na pia lengo letu tuliahidi, ni kila nikiangalia hivi namuona huyu mama, manake siku ile uliongea sana kwenye kikao. Tuliahidi kwamba tutahangaika kadri iwezekanavyo,
Ndio.
ile lami ile nani iliyoishia pale zege ile angalau ipande hivi iwakomoe watu wa kwa msingi, kwa sababu kwa msingi mimi hapa napajua mvua ikinyesha kama uko mbali unawaza namna ya kufika nyumbani.
Nyumbani.
Na bahati nzuri mie diwani nimekwama mara mbili hapa. Siku moja nilikuja kwenye sherehe pale kwenye ukumbi, natoka nikakwama, ikabidi nisukumwe. Kwa hiyo nafahamu changamoto hii kwa vitendo, sihitaji kuhadisiwa. Na ndio maana nilivyo hapa, cha kwanza nikaja hapa. Ndio ziara yangu ya kwanza tangia nimeapa. Sasa tulipofika hapa tulijadiliana, tukakubali kwamba cha kwanza haya maji lazima tuyaelekeze kwenye mto. Kwa hiyo tujenge mtaro unaotoka huku juu pande zote mbili, kwa maana tulaze tufali ili maji yapate sehemu ya kupita yaende moja kwa moja chini. La kwanza hilo. La pili, tumwage vifusi alafu tusindilie ili angalau hata mvua ikinyesha tena isisombe barabara yetu ipate sehemu ya kupita. Maji yataenda kule, lakini watu kuvuka kwenda ng'ambo itakuwa shida. Kwa hiyo tulichokubaliana, tutajenga kidaraja cha muda. Daraja lenyewe tunajengaje? Tunajenga tofali, tunajenga tofali, tunajenga tofali, alafu juu tunalaza, tutaamua tulaze minazi, tulaze mabanzi, ili mradi kwa kipindi ambacho mvua ikizidi angalau watu wasikanyage maji waweze kuvuka kwenda upande wa pili. Makubaliano mengine la tatu ni kwamba niichukue changamoto hiyo niipeleke kwa mbunge na mbunge aiweke kwenye ratiba yake ya mfuko wa jimbo. Lakini na mimi niichukue changamoto hiyo niipeleke halmashauri. Kwa maana bajeti halmashauri ni tarehe 2 mwezi wa pili. Lazima niende nikapigane nihakikishe tunapata makalavati kadhaa, na moja kati ya makalavati ni la kwa msingi. Sawa ndugu zangu? Lakini leo kilichotuleta ni kufanya angalau harambee ikiongozwa na sisi viongozi kwanza, lakini na nyie wananchi, ili tuweze kufanikisha hicho ambacho tumekipanga leo. Mimi lengo langu na lengo la mheshimiwa mbunge ambaye nimetoka kuzungumza naye sasa hivi, kazi ionekane ikianza, kwa sababu hivi vikao vya kukaa bila tija vinakatisha tamaa.
Kweli kabisa.
Si mnanielewa? Yaani mimi tamaa yangu kesho nimuone mkandarasi angalau anajenga hata tofali 10 tu au 15, lakini ikianza ndio tayari tumeshatia bismillah na Mwenyezi Mungu na malaika wake wema wanakuja, tunaweza tukapata wengine wakaleta nini michango. Lakini ile kila siku tunakaa vikao hakuna kinachoonekana. Siku nyingine ukiwaita wananchi hawaji, wanaona hivi vikao vya kupoteza nini muda. Sawa ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Haya. Kwa hiyo cha kwanza hicho. Cha pili, naomba mpokee salamu za mbunge. Mbunge anawapenda sana watu wa kwa msingi, kwa sababu kwa ratiba aliyokuwa nayo leo nikamwambia bwana, katisha mambo yote twende kwa msingi, na akakubali. Ni mtu anawapenda sana. Jamani, mmepokea salamu za mbunge?
Ndio, tumepokea.
Haya, waliopokea salamu naomba mikono juu. Masaburi oye!
Oye.
Haya, Masaburi anawapenda na mimi nitahakikisha muda huo naendelea kumsisitiza kuhusu kwa msingi. Lakini mwisho kabisa, baada ya kumaliza mambo yote, tutaomba dua. Mwenyezi Mungu atusaidie.